Sema tena amina. Sema tena amina. Umeamua kumtumikia Mungu. Kuna watu wanaotafuta moyo, hawajashika silaha, hawajashika upanga. Laiti wangeshika bunduki tungewanyang'anya, wangeshika mapanga tungekimbilia polisi tukawasemelee kwamba kuna watu wameshika mapanga wanaotafuta moyo wangu. Hawa watu hawajashika panga, hawajashika shoka, wamebeba maneno ya uharibifu. Yale maneno yakiingia, moyo ulikuwa unawaza kufunga, unaahirisha kufunga. Ulikuwa unawaza kuomba, unaahirisha kuomba, maana moyo haukuwekewa walinzi. Mchana wa leo, leo, leo tunaulinda moyo kwa gharama, tunaulinda moyo kwa nguvu zote, tunaulinda moyo kwa nguvu zote, tena kwa mamlaka zote tunaulinda moyo. Ulikuwa umeandaa chakula kizuri, ghafla wanakuja wanauharibu moyo, unaahirisha kula chakula, unajikuta umefunga. Na kutangazia leo, tunataka tuulinde moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako, ili ufanikiwe, moyo wako uwe salama, ili uinuliwe, ili upone, ili uwe mtakatifu, moyo wako uwe salama. Nasema uwe salama, na kutangazia uwe salama, na kutabiria uwe salama, uwe salama. Mume wako anauharibu moyo, mimi nakutangazia tunauwekea ulinzi. Baba yako anakuharibu moyo, nakutangazia tunauwekea ulinzi. Mume wako, mke wako, mjomba wako, mshirika mwenzio anauharibu moyo, anauvamia moyo. Nimekuja na neno la Bwana ili nikulinde, ili nikutetee, ili tuulinde moyo. Tunauwekea walinzi, tunauwekea kamera, tunauwekea senyenge, tunauwekea bunduki, tunauwekea na sofa, ili uwe salama katika jina la Yesu.